Amenitetea, amenipigania na kupitia mtumishi wangu namshukuru kwa kweli mtumishi huyu. Na kufanikiwa kwetu ni kupitia mtumishi wa Mungu. Yote anayotamka mtumishi wa Mungu yanatimia. Siku moja nilikuwa najiuliza kwamba huyu mtumishi wa Mungu yani kama yule, yani kama Mungu kabisa mwenyewe. Kwa nini akitamka jambo linatendeka? Mimi kwangu amenitamkia mengi sana. Na kila jambo analolitamka lazima litendeke, litimie. Kuna siku nikajiuliza, huyu mtumishi wa Mungu, yani ni Mungu mwenyewe, anayemdharau aendelee kumdharau. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Haleluya kanisa. Kila mtu ana historia yake.
Majina yangu naitwa Saru Kisizia. Nilikuwaga mwehu, lakini nilikunywa dawa hii nyingi mno, lakini sikupona. Nilipona mpaka nilisogea mbele za Mungu nikapona. Mpaka sasa hivi Mungu ananisaidia. Huyu mtumishi wa Mungu azidi kusimama, anatenda mambo mema. Mwanangu omba hivi, ninaviweza. Mwanangu fanya hivi, ninaviweza mimi, si ni wenyewe wanayoniwezesha. Huyu ndiyo Yesu
Tulie naye.
tunayomuona hapa. Tunapitia yote yote yote, Yesu anapitia kwa mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Specioza Godfrey, nimetokea Butungu. Kaka aliniambia mimi nilikuwa na shida, nilikuwa naumwa tumbo. Akaniambia njoo huku kuna mchungaji nitakuja nikupeleka akakuombee. Nimekuja akanileta huku, nimefika kanisani. Mara ya kwanza kufika hapa nilidondoka, nilikuwa na mapepo. Nikaombewa, ilikuwa Ijumanne. Toka Ijumanne ninakuja hapa kanisani, sijawahi tena kudondoka. Namshukuru Mungu maana ananiwezesha.
Amen. Yesu, mimi nakwambia hii madhabahu hii, wewe kama uoni kwako ufuatilie nyendo za mtoto wako.